Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Uwanja. Kwa sababu pale kuna vitu viwili, nje na pitch. Nje ya uwanja tunaweza tukasema Simba walifanikiwa.
Ya, kwa uongozi ulifanikiwa kwa namna ambavyo walikuwa wamekusudia tamasha liwe na hamasa ambayo walikuwa wanahitaji kwa wapenzi na washabiki, nadhani ilipatikana na watu waliitikia wito, na unaona kufikia tu saa 7 ilikuwa tena tiketi zimekwisha. Kwa hiyo kwa wale ambao walichelewa, wale wanaokujaga kununua kiwanjani ilikuwa haiwezekani tena. Kwa hiyo nadhani kwa uongozi wao walifanikiwa, na ndani ya kiwanja mwalimu amepata maswali magumu ambayo yanaweza kumsaidia, akiyapatia majibu inaweza kuwa sehemu nzuri sasa ya kwenda kuanza msimu wa mashindano, kwa sababu saa hizi wameshatoka kwenye kipindi cha maandalizi na kinachofuata ni kipindi cha mashindano, na nadhani kwa mechi kubwa kama ile ilikuwa ni sahihi kwa Simba ambao nao wana ndoto kubwa za kucheza Champions League. Kwa hiyo nadhani Mazembe walikuwa ni watu sahihi kwa ajili ya mwalimu kuwezea kupata kikosi sasa ambacho kinaweza kuanza michuano hiyo.
Okay, haya matukio yalipoanza yalikuwa kama ni ilionekana sehemu kitu cha kawaida, lakini nao ni inawezekana akawa ni moja ya chanzo cha mapato kwa club, kwa sababu kama kwa biashara iliyofanyika jana ya watu kulipa kuingia watu 60,000 kwa kiwango walichoweka, ina maana tukipiga tu flat rate watu wote 60,000 wamelipa shilingi 5,000, maana yake ni milioni 300.
Ya kabisa. Kabisa.
Sasa pale kulikuwa kuna platinum 200,000, kulikuwa kuna 30,000, 20,000.
Ya.
Kwa hiyo ina maana almost karibu milioni 400.
Ya, ambazo ni za uhakika.
Kwa hiyo tunaweza tukasema wakijipanga vizuri na wakiweka vizuri inaweza ikawa na tija kubwa zaidi kama sehemu ya kutengeneza mapato ambayo ya chanzo cha mwanzoni kabisa mwa msimu kwa timu.
Nadhani ni sahihi, upo sahihi kwamba inawezekana ikawa chanzo kikubwa cha kuanzia msimu, kwamba kila wakati msimu unapotaka kuanza huwa tuna tukio letu na tunakusanya kiasi fulani, na wakati mwingine itafikia wakati sasa watakuwa wanaweka mpaka makadirio kwamba tunakadiria kukusanya kiasi fulani kabla ya msimu.
Kiasi fulani.
Na mimi ninavyoona ni kwamba itafikia wakati watabidi watu ambao wamezoea kuendesha event kubwa wachukue hiyo tenda, kwa sababu mwisho wa siku Simba tena itakuwa hailiwezi tukio lenyewe, kwa sababu litakuja litavumbua mambo mengi yanatakiwa kufanywa mbali tu na kwenda kucheza pale na kuonesha wachezaji. Kwa hiyo naona ni chanzo kizuri na kinaweza ikawa sasa na kipato cha uhakika. Ikifika kipindi unamuuzia mtu kitu, ina maana tayari una kipato cha uhakika na unatia demand kwamba mimi nataka kiasi fulani ili tukio utaliendesha, mimi nitakuwa na kuassist pale ambapo unanihitaji.
Okay, kwenye mechi sasa tukija labda tukitoka nje kwenye tukiachana na hiyo ya kibiashara zaidi. Labda basi tukiwa hapa bado kwenye kuna kipindi ulikuja na yule mshikaji wako Marekani. Alishawahi kuhudhuria tukio kama hili.
Ya, kuna siku ilikuwa Simba Day moja hivi. Na yeye alikuwa yupo nchini hapa. Mimi nilienda naye.
Ukampeleka pale.
Ya.
Unahisi alivyokuja wakati ule alivyoona na labda ungemleta jana, kuna kitu angekiona cha utofauti na kuona sasa walau wanaanza kutambua thamani ya lile tukio?
Yeye alikuwa amekaa sana kibiashara na aliona kuna yani tayari kuna mtaji.
Wa namba kubwa ya mashabiki.
Yani alishangaa nini, akaambia hii siku tu ya kutambulisha wachezaji friend match, niambia yes.
Timu tu wachezaji.
Kwa hiyo akasema kuna mtaji mkubwa wa namna ya kufanya biashara, kitu ambacho vilabu vingi nje kule vinachohitaji ni mtaji kama huo. Yeye alichoshangaa ni kwamba alikuwa kiwanjani pale na kuona harakati zozote za mdhamini hata ambaye anadhamini klabu kufanya function yoyote pale ya kwake kama mdhamini, isipokuwa tu aliona mdhamini kaekewa bango pale.
Nyingine.
Kwa hiyo akanasema hizi pia ni fursa kwa mdhamini kama huyu ambaye anafanya biashara hizi, alitakiwa kuwa na vibanda vibanda hapa, anafanya biashara humu jukwani, viwe na vitu vinaendelea. Kwa hiyo alikuwa yeye amedili sana na kibiashara, na pia alishauri, alikuwa anasema inabidi kama kwa mfano kama jana Simba wanajua kuna wanachama wao kadhaa ambao Walikuwa na birthday wana nini kama yani anachukulia kwamba siku kama ya jana ana picha yake inapitishwa pale kwenye screen kwamba tunamtakia kila laheri siku ya kuzaliwa. Alafu kunakuwa na kakeki kadogo, wote wanajumuika pale baada ya mechi wanakata. Kwa hiyo anasema inatengeneza mahaba na mtu wakati wote ukimhitaji anafika, kwa sababu anajua kuna wakati na nyie huwa mnatambua kwamba yeye ni mtu wenu na mnafanya naye shughuli za ushirikiano. Kwa hiyo alikaa sana kwenye kutengeneza mahusiano na namna gani unaweza kufanya biashara na watu.
Okay, kwa mchezo wa jana TP Mazembe ni moja ya klabu kubwa Afrika. Unafikiri Mazembe kuna kitu amekipata kutoka Simba?
Ndio wamekipata. Kwa utaona namna hata mchezo walivyouanza, waliuanza kama kweli mchezo fulani wa tamasha. Lakini baadaye walivyokuwa wanaona kadri mechi inavyoendelea,
Watu wana gari, watu mili inapata moto.
mili inapata moto, na hata mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu yalikuja yakaleta kitu kingine, na unaona kabisa sasa Mazembe waliamua kupambana zile dakika 10 kuanzia dakika ya 70 mpaka 80 na kitu hapa walipambana mpaka wanapata lile goli. Unaona walikuwa wako aggressive kidogo, na kitu ambacho nadhani ni kipimo kwa Simba kuona kama watu wanaamua kweli kutafuta goli, sisi tunawezaje kuwazuia na pia kwenda kuwashambulia. Lakini baada ya kupata goli naona na Simba nao wakabadilisha plani, ikawa sasa inaonekana Mazembe nao wako kwenye pressure, na hata unaona ukiona mchezaji kama wa Mazembe anafikia sehemu mpira tu anakoelekea ndo anakoupiga, unaona kabisa pressure imekuwa kubwa. Na mimi kwangu mimi ilikuwa mechi nzuri, hasa kwa walimu, kwa maana kwamba wanaendea kwenye mashindano, hasa mimi nikisema mwalimu wa Simba kwa sababu ndio timu yetu hapa na tunahitaji iendelee kufanya vizuri ili tuweze kupata timu nyingi. Unaona msimu huu tuna timu 4, imetoka moja zimebaki 3. Lakini inakuwa miaka tulizoea na maana saizi imebaki moja.
Ziko mbili. Ya.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa mwalimu, japo mimi kwa mimi nilikuwa naona kama wachezaji wamefanya mazoezi ambayo hayaendani na mechi, ina maana kwamba wale mapumziko kwa ajili ya kwenda kucheza mechi, naona kama mwalimu ameendelea na programu zake za kawaida, wepesi ule wa wachezaji kuwa unaonekana.
Kwa hiyo nyimbo ya kukosa muda wa maandalizi, kukosa maandalizi kwa huku Simba inawezekana hii nyimbo isiimbwe.
Hii haitakuwa nyimbo sahihi. Haitakuwa nyimbo sahihi kwa sababu almost mwalimu amepata wiki 4 full kabisa za kufanya maandalizi ambazo na pia bado ana muhimili mkubwa wa kikosi. Ukiangalia kikosi kilichoanza jana ni wachezaji wawili tu ndio wamesajiliwa msimu huu, wengine wote ni wa msimu uliopita, na pia angeamua kuanza na wote, alikuwa na uwezo huo kwa sababu bado kwenye benchi walikuwepo na ni wachezaji ambao walikuwa wanasaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani kwa Simba wimbo wa maandalizi itakuwa labda wameamua tu kwa sababu ni wimbo mzuri wanataka kuimba.
Wimbo unatia matumaini, ukiuimba unatia matumaini kwa mashabiki wako.
Lakini kilichotokea pale ni kwamba mechi imechezwa na inaweza kuwa ni somo zuri kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi. Na pia zile stories zilizokuwa zinasikika kwamba fulani huko ni balaa, nadhani watu wameona na wamejua sasa uwezo wa mtu halisi. Unajua kusikia na kuona ni vitu viwili tofauti.
Vitu vitu tofauti maana
Na ndio maana mimi mtu nayemsikia tu siwezi kumuongelea mpaka nimuone, kwa sababu mimi mtazamo wangu na Farani tofauti. Farani anaweza kumuona akasema ule ni balaa, lakini mimi vitu ambavyo vinanifanya nimuone ni
kwa sababu kuna machachari na hatari.